Karibu sana kwa ulimwengu wa stori za burudani. Big shout out sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo neno subscribe and then turn on notification, itaweza kuwezesha kupata story kwa wakati, yani inakupa notification moja kwa moja. So guys, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi upande kwa kulia ndio yaliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike, kucomment na kushare. And mimi ni BM36, and by the way, pia leo na story ya kwake Dulla Makabila, msanii wa Singeli kutokea hapa Bongo Bongo, ambaye tunafahamu kwamba juzi alitoa ngoma yake ya Tuzo, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana. So Dulla Makabila aliamua kuja na ubunifu wa ngoma hii ya Tuzo ambao kwa sasa hivi inashika number 1 on trending for music katika mtandao wa YouTube. So hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Dulla Makabila amekuwa na ubunifu mkubwa sana. Mwanzoni wakati ameposti kuhusiana na tuzo kwamba Dulla Makabila atakuwa na tuzo zake, maswali yalikuwa ni mengi sana kwa sababu alikuwa na vipengele mbalimbali katika tuzo zake, japo hii ilikuwa ni ubunifu kwa ajili ya kuja kutoa wimbo. Kulikuwa na tuzo za uvumilivu, eti tuzo za umalaya ila Dulla Makabila bana, eti cha bora, maugomvi, kiburi, ujeuri. Kwa hiyo sehemu ambayo ilileta utata sana ni kwenye tuzo ya umalaya ambayo alichukua Barnaba. Ila Dulla Makabila bana, wewe uogopi? Haya bwana, sawa. Sasa kumekuwa na battle hapa kati ya Dulla Makabila pamoja na Diamond Platnumz. Guys, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz yeye aliachia ngoma yake ya Komasava mwezi ulioisha, na kwa sasa hivi katika mtandao wa YouTube una jumla ya one month ago, mwezi mmoja, na una jumla ya viewers milioni 17. Na guys, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alikaa number 1 on trending kwa muda wa wiki 4 pasipo kutoka number 1 in trending, na alishika number 1 in trending kwenye nchi tofauti tofauti mpaka Dulla Makabila amekuja kumzima Diamond Platnumz kwenye nyimbo ya Tuzo ya Singeli ambayo ameitoa juzi, si ndio? Sasa hivi Komasava ina jumla viewers milioni 17 na ina sasa hivi haiko tena number 1 on trending, iko namba 6 top music video, yani video ambayo inatazamwa kwa wengi. Na Dulla Makabila yeye kwa sasa hivi yuko number 1 on trending for music na ngoma yake na 2 days ago na ina jumla viewers 295,000. So big shout out to Dulla Makabila kwa sababu kuna ubunifu ambao ameweza kufanya humu ndani na tuzo. Mwanzo nilikuwa najua Dulla Makabila labda atakuja na tuzo zake, lakini sikujua. Lakini huwezi amini Dulla Makabila ameweza kumzima Diamond Platnumz. Of course that's creativity kutoka kwake, and na nafikiria nani ambaye alimpa ubunifu, kwa sababu mpaka Dulla Makabila kufanya ubunifu inaonekana kuna kitu ambacho alikifikiria, kwa sababu sasa hivi unajua kuna ubishani sana kwenye tuzo. Sasa hivi kuna ubishani, afu wasanii wanasema kwamba hizi tuzo za sasa hivi zina kama fitina fulani hivi. Mmoja ya mtu ambaye amezungumza maneno hayo ni Rayvanny ambaye kwa sasa amejitoa katika tuzo hizo za TMA Tanzania Music Awards. So Dulla Makabila akaamua kuja na tuzo zake. Na yeye mwenyewe kama unaona kwenye tuzo cha bora Dulla Makabila hajatoa kabisa, ni kakausha. Ambao kulikuwa na Mwijaku, sijui unanielewa, Doto Magari na Baba Levo. Akasema hii tuzo siwezi toa. Unaona, so that's talk kutoka kwake Dulla Makabila ambaye sasa hivi amemshinda Diamond Platnumz kwenye number 1 on trending for music, lakini pia ameizima Hakuna Matata Marioo and iPhone users pia nayo ameizima, sijui unanielewa vizuri. Yes man, so sasa hivi yuko number 1 on trending for music, so that's good creativity. Na nimeona washikaji wengi sana akimpongeza Dulla Makabila, akiwemo Mange Kimambi ambaye amempongeza Dulla Makabila kwa good creativity ambayo ameweza kuja nao mpaka ngoma hii ya kwake ya Tuzo kuweza kushika number 1 on trending for YouTube. Minute 36, usisahau kusubscribe.